Hi guys, hi fam, mambo vipi, mko poa? Karibuni sana ambao wale ni mara yao ya kwanza kutune in channel hii, tafadhali usisahau kusupport hapo kwa kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo, bonyeza hicho kikengele hapo mwisho ili uwe unapata taarifa hapa kila ninachokiweka. Leo nawaletea kuwakumbusha ambacho kuna kitu tulishakiongelea hapa kuhusu wale wote ambao husafiri na kwenda nchi za Kiarabu pasipo kujua wanaenda nchi gani. Kumekuwa kuna changamoto ya watu kusafirishwa tu au wanasafiri tu kwenda kwenye nchi za Kiarabu pasipo kujua ni nchi gani wanakwenda. Mwisho wa siku tunasikia huko kuna maafa, sijui kapigwa, sijui kafanywa nini, sijui katupwa gorofani, sijui kafanywa nini. Nikawaambia kuwa mtu yoyote anaposafiri ni lazima afahamu anaenda nchi gani. Usikurupuke tu ukaanza kusafiri, humuulize ajenti wako, je, naenda wapi? Naenda kufanya kazi gani? Mshahara wangu ni shilingi ngapi? Si vibaya kujua hayo yote kwa sababu ni haki yako kutaka kufahamu ili kuepusha yale yote ambayo tulikuwa tukiyasikia mitandaoni. Sijui kuna watu wanauawa huko, sijui na nini. Ni nchi gani hiyo ambayo watu wanafanya hivyo? Ni sehemu gani? Kwa sababu sidhani kama nchi zote za Kiarabu zina changamoto. Lazima kuna sehemu kuna unafuu. Unajua binadamu hatufanani. Huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu yuko hivi, yuko vile. Na kitu kingine pia, nchi zingine unazokwenda hazina hata ubalozi. Utasaidiwaje? Utapata vipi haki zako? Likikutokea tatizo utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Lugha hiyo yenyewe hapo ni ngumu kuelewana nao. Utasaidiwa na nani? Kwa hiyo be careful. Baada ya kuongelea hicho kitu, nadhani siku mbili tatu hizi mmeona video ambayo inatembea. Sitaki kuiwekea hapa kwa sababu kidogo kama haina maadili mazuri, lakini nitaongelea tu. Tumekuwa tukiona kuna video inatembea hapa, kuna msichana mmoja wa Kenya yupo Saudia, amepelekwa huko kufanya kazi kwa kazi yeye akijua ni kazi ya ndani. Sasa hapo hatujui na hatumjaji kuwa je, aliuliza au hakuuliza. Lakini baada ya kufika kule alichokutana nacho ni hichi. Kazi aliopewa. Kwanza ameacha mtoto wa miezi 4. Vuta picha. Alafu amefika huko akapewa kazi sasa ya kuanza kunyonyesha viumbwa, yani kunyonyesha mbwa. Nasema viumbwa kwa sababu ni vitoto. Sasa hebu fikiria, mtu umeacha mtoto wako wa miezi 4, unataka ukafanye kazi umtengenezee maisha mtoto wako, yani umekubali kumwacha mtoto wa miezi 4 yani kwa majonzi. Alafu unafika kule maziwa yako yanamwagika kwa ajili ya kunyonyesha, unapewa viumbwa unyonyeshe. Kuweni makini mnaposafiri, mnajua mnaelekea wapi. Mshirikishe Mungu kabla hujasafiri. Mshirikishe mtu wako wa karibu ili akupe ushauri. Sehemu unayokwenda iko safe kwako au kuta changamoto baadaye zitakukuta. Kuweni makini. Sawa, watu wanatafutieni kazi. Sawa, watu tunawaonesha opportunity, lakini uwe unaangalia mtu ambaye anakuonesha opportunity ni yupi na ni mazingira gani. So unakurupuka tu, oh, maana yake unajua maisha hapa ni magumu, nchi yetu sasa hivi mambo yamekuwa magumu, bora niende tu. Yaani bora ujitoe tu kwenye moto tu eti kisa maisha magumu. Si bora ukae nyumbani kwenu. Maisha magumu lakini upo kwenye nchi yako. Maisha magumu unaona familia yako. Maisha magumu unalala unaamka upo kwenu. Sio maisha magumu unakurupuka acha tu niende. Watu wanapelekwa Iraki huko, watu wanapeleka sijui wapi huko, sehemu za vita huko. Hata ikitokea la kutokea utajitetea vipi? Acheni kujitoa muhanga maisha yako kwa njia hiyo. Hatujafikia maisha magumu kiasi hicho kuwa oh, sasa nijitoe tu muhanga. Kama kuuawa nikauawe, yani ndio hivyo, yani unavyosema, yani nikauawe tu sasa. Sasa ndio nini ukisha kufanya hivyo ndio umepata nini sasa? Tafadhali mpe taarifa hii na mtu mwingine afahamu. Mambo ya kukurupuka kuwa wacha tu niende kwa sababu huko ndo nilikopata, itakukosti baadaye, na usije kusema hukuambiwa. Video hii ukipata usibaki nayo, mpe yule ambaye anataka kukurupuka kusafiri pasipo kujua anaenda nchi gani. Haulizi maswali. Mwisho wa siku unaenda huko unapewa kazi kama huyo mwenzetu aliopewa hapo, akanyonyeshe viumbwa. Be careful. Maisha yako ni muhimu sana kuliko hiyo pesa. Pesa inatafutwa muda wote. Usije ukasema hukuambiwa, usije ukasema hukusikia. Umesikia na ulifanyie kazi. Video hii usibaki nayo, mpe na mtu mwingine pia, mwambie asisahau kusubscribe, ili akiwa na maswali yoyote aulize hapa.